Wanasema tembea ujionee, ama hakika duniani kuna mambo. Katika hali isiyo ya kawaida, mkazi mmoja wa kijiji cha Nanyanga kilichopo halmashauri ya wilaya Tandahimba mkoani Mtwara, aitwaye Hamisi Lada, anaishi na nyuki ndani ya nyumba yake kwa zaidi ya miaka 10. Nyuki hao wameweka kambi katika moja ya kabati la vyombo ambalo awali lilitumika nyumbani hapo, lakini kwa sasa wanaweza kusema ndio makazi ya nyuki hao. Na kutokana na uwepo wa nyuki ndani kumesababisha hata mlango wa nyumba hiyo kutofungwa muda wote. Haikuwa rahisi kushuhudia nyuki hao waliomo ndani ya nyumba hiyo, ingawa huenda masuala ya kiimani na nguvu za giza zilisaidia kwa mwenyeji huyo kutoa neno kama maombi maalum yafanyavyo katika mizimu, ili kuwawezesha waandishi wa habari kupata nafasi ya kufahamu undani wa jambo hili. Ndipo nyuki wote wakatulia na baadhi yao kuingia ndani ya kabati hilo na kupata nafasi ya kuhoji tukio hili.
Kwa muda mrefu, na miaka zaidi ya 15 ninao, nimekaa nao nyumba moja nyuma niliokaa nayo nikabomoa, nikahamia humu. Na walivyoanza kufika tulifanya mitihani mingi ya kutaka kuwaangamiza, tuliwatia sumu, lakini tukiwatia sumu wakifa wanakuja wengine, hawa ni kidogo. Kwa hiyo tumefanya kazi hiyo tukashindwa, tukaweka moto mpaka kabati zikitaka kuungua moto, wala kufaa kitu. Nikasema tuwaache. Kwa hiyo tunakaa nao na nimekaa nao muda mrefu, watoto wanacheza hapa kila siku. Kwa hiyo nashukuru kufikia mpaka leo hivi mimi nawapa watu tiba hapa. Taka vyombo tunaweka humu, tunachukua. Na muda ule ilikuwa hizi kabati tunazifungua. Sasa hivi nashindwa kufungua kwa sababu zimesakafiwa na wenyewe wale.
Wanasema usipostaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Msemo huu unadhihirishwa na majirani wa makazi hayo kujionea maajabu ya nyuki mara kwa mara.
Na nikastaajabu la kushangaza kama unaona wadudu wengi wako hii nyumba, na wale wadudu ni wa hatari, wanaishi vipi wenye nyumba katika hali kama hii? Nilishangazwa sana. Niliongea hapo kwa kipindi kirefu kama muda wa masaa 3 niko hapa ndani naongea, lakini wale nyuki hawakuniathiri lolote lile.
Nyuki wakining'ata nakuwa navimba, lakini bahati mbaya wale kuning'ata nikajisikia hamna hata dalili yote ya maumivu. Nikamuuliza mheshimiwa, nikamwambia bwana, mbona nyuki ndani amening'ata lakini sisikii maumivu yoyote katika mwili wangu? Akasema endelea na kazi yako.
Na huo mlango unavyouona hapa mheshimiwa, haufungwi. Haufungwi muda wote, masaa yote 24, mchana, jioni, usiku, haufungi. Na panafikia mahala wenyewe unaenda shamba, mlango uko vile vile wazi tu.
Na kutokana na mazingira ambayo hawa nyuki waliopo, inatokea tu siku ambayo labda mtu anaweza kupita katika mazingira ya mavazi fulani kama meupe, inawezekana wakamfuata kwa hatua kadhaa wakamzuru, lakini si kwa kuzuru kwamba atakosa kuwa na fahamu.
Bwana Hamisi Lada awali alikuwa ni mtumishi wa idara ya maliasili katika halmashauri ya wilaya ya Tandahimba mkoani Mtwara, na amekuwa akitajwa kusaidia jamii ya wakazi wa maeneo hayo katika kutibu kwa kutumia nyuki hawa wanaoishi nao ndani.
Sisi tunafurahi kwa ajili bwana huyu anatutibu maradhi mwilini mwetu humu, alafu kama ni kuja nyumbani humu tunakuja kuangalia video.
Mtazamaji, usikae mbali na YouTube chaneli hii, kwani tutaendelea kukufahamisha kwa undani juu ya tukio la mzee huyu.